Mbosso, tunaweza tukasema kwa sasa hivi ume maintain pakubwa sana kwenye soko hili la hapa ndani ya nchi. Vipi kuhusiana na nje sasa? Kwa sababu umeanza kujisimamia mwenyewe na tumeona ukubwa na maarifa makubwa na hekima kubwa kwenye muziki wako. Na tuseme ubunifu pia. Umebobea kwenye ubunifu, audio ni kali sana. Je, kimataifa umejipanga vipi huko mbeleni?
Sahihi. Kwenye safari ya mziki mimi sasa hivi ni sasa nimeanza upya kwenye chumba changu.
Okay.
Nilimuona pia kakaangu Almando kutoka Bongo 5 usikosei.
Yes, yeah.
Aliongea sana kwamba Mbosso, nataka nikuone unaenda international, nataka nikuone unaenda international.
Okay.
Anadhani kwenda international ni kuamka asubuhi kwenda international.
Okay.
Yani kwamba una passport, unatiliwa visa, unaenda international.
Okay.
Haipo hivyo. Kwenda international sio boba na maharage. Yani unatakiwa ukae uweke mikakati. Mimi sasa hivi ni msanii ambaye nimeanza baada ya kutoka Wasafi. Natakiwa kwanza niwaaminishe watu kuna vitu naweza kuvifanya nikiwa mimi mwenyewe. Nataka collab. Kwanza nionyeshe watu kwamba mimi nina talent. Naweza nikafanya hivi na hivi na hivi na nikafurahia pia. Baada ya hapo sasa tuanze mikakati ya mambo mengine. International kuna wakati utafika na mimi mwenyewe nita sense hiyo moment. Kuna kwamba hapa ndipo niende international.
Okay.
Ukitaka kwenda kuzima moto kwa jirani kwako kunaungua, uwe ni mpumbavu bado.
Okay. Kwa hiyo kauli ni ipi kwa Almando sasa ambaye alisema zile kauli?
Najaribu kumweka sawa Almando, anashauri na ananijenga kama mdogo wake. Na appreciate, namuona akifanya hivyo mara kwa mara. Ila kitu pekee ninachoweza kumwahidi, siwezi kumdanganya sasa hivi mimi nina plan ya kwenda international. Nahitaji kuweka kwanza uaminifu wa muziki wangu kama Mbosso Khan au kama Khan Music. Mwanzo niliaminika kupitia Wasafi, niliaminika na Yamoto Band, Wasafi. Yani hizo ndo room number 1, room number 2. Kwenye hii room number 3 nataka kwanza niwaaminishe Watanzania kwanza tunaweza tukafanya hivi. Hasa kutoka sasa hivi tuweke mikakati ya kwenda international. Nikisema kwa sababu Almando kaniambia niende international, kwa kesho asubuhi ni sasa nibebe mabegi niende international. Haipo, sio hivyo ujue kwenda international sio kuamka asubuhi kufagia uwanja kuchukua mabegi yako uko airport.
Okay. Ndio.
Unahitaji mikakati na plani.
Okay. Okay, mimi kwa upande wangu sababu mimi nakufuatilia sana Mbosso na mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda unachokifanya.
Ndio. Nashukuru.
Wakati unakwenda kuzindua album, mchakato wa Diamond Platnumz pamoja na timu yake, pamoja na watu kadhaa walikuwa ndo wanaanza sasa kuondoka kwenda London kukiwasha huko.
Ndio.
Labda utuambie album imetoka na natumaini Diamond amesikia baadhi ya nyimbo na nini. Comment yake ni ipi sasa kwako?
Umeona ameposti, kama umeona hata mwenyewe aliposti wimbo wa Power, aliudedicate kwa mpenzi wake. Kwa hiyo nadhani sio kitu ambacho napaswa sana kukiongelea na kiko dhahiri shahiri. Ameonyesha love na amesupport.
Okay.
Mbosso, hivi huku Kani Music tutegemee kuona collab za kina Slay, Beka, Enoki, maana Wasafi hatukuona pale.
Of course collab na mtu yote, mtu yote. Mtu yote. Tukuona pale kwa sababu ni mikakati tu haikukamilika.
Okay.
Na pengine mnaweza hata msione kama mikakati haitokamilika.
Okay.
Yani inaweza pia isiwepo kama mikakati haitokamilika ya.
Mmoja ya ndugu yako ENOCK BELLAH alisema alipambana sana kutaka support yako kwa engo yoyote, lakini ilishindikana kutokana na mazingira ambayo wewe ulikuwepo that time. So nikaona sasa hivi upo kwa Kani Music kwa mwenyewe kama boss umesimama, that's why nimekuuliza hilo swali kwa ndugu yako, japokuwa na mashabiki pia wanatamani kuona ule muunganiko au hata collab.
ENOCK BELLAH mimi ni rafiki yangu sana.
Yes.
Ila ananisononesha sana moyo wangu nikionaga interview zake. Naumia kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa mstari wa mbele sana kwenye kusupport vitu vyake. Siwezi kuvizungumzia hapa, lakini yeye mwenyewe anavifahamu. Mkikaa naye mwambieni azungumze ukweli. Natenda mangapi kwenye maisha yake? Ni mara ngapi? Yaani kuna vitu siwezi kuvizungumzia sana, lakini anafahamu hicho kitu.
Okay.
Mimi unaniona hapa ndo niloandika wimbo wake wa Sauda. Unayoniona hapa wimbo wake wa ENOCK BELLAH wa kwanza kapanda yeye kaanza kupata management, mimi bado. Mimi ndo niloandika wimbo wa Sauda. Atokee hapa asimame aseme. Kwa sababu ya upendo. Mimi ndo nimekuwa msaada wa mbele kwenye kila changamoto yake unayojua yeye. Kama kuna masuala kifamilia, masuala sio ya makodi manini, nimekuwa mchango wa mbele. Nishapata kesi labda kuna sehemu imetokea tatizo kakamatwa. Mimi ndo mstari wa mbele na nina ushuhuda kila kitu. Kwa kuna siku nilikuwa naenda Tanga naendesha gari nikaona interview yake analalamika mimi nimemkataa. Nilijisikia vibaya sana. Ikiwa ni mtu ambaye wiki moja nyuma tu katoka nyumbani, nimetoka kutatua changamoto zake na mwenye nyumba yake, nimetoka kuongea na baby mama yake. Yaani nakuwa najisikia vibaya. Kwa kibinadamu, mimi mwanadamu, kuna muda nitatenda vitu, ikifikia stage nikaona sasa mbona mwenzangu kila ninachokifanya kwake kibaya. Unakuwa unatulia, unakuwa unamwangalia, lakini sina moyo huo msee wangu. Mimi sina moyo mbaya. Mungu wangu shahidi.
Ushakaa naye chini labda kumuuliza kwa nini ndugu yangu tunafanyana hii lakini unaongea haya?
Nilishampigia simu, nilimpigia simu nakumbuka siku hiyo niliona interview, niliingia ndani. Tumefika Tanga, nikaingia ndani. Tena nilikuwa naumwa.
Okay.
Nilikuwa na show kule. Nikampigia. Ilikuwa show nafikiria Mheshimiwa Jokate, sikosei kipindi kile. Nikampigia nikamwambia Enoki, nimekukosea wapi? Mbona nafanya vitu vingi kwako? Uvizungumzie hivyo vyote ninavyovifanya, unaenda kunizungumzia upande ambao sijai kukufanyia. Kuna baadhi ya mitikasi alikuwa anasema labda mimi ningefanya mpango akaingia labda Wasafi. Sasa mimi Wasafi, mimi msanii.
Mimi nimesainiwa. Kwa mfano Wasafi wangekuwa na mhitaji na wao wangemsaini kama nilivyosainiwa mimi. Kwa kuna lawama nyingine zinakuwa hazikai vizuri, zinatengeneza sumu tu na chuki.
Okay, toa kauli moja tu kusuluhisha hili Mbosso. Kwa kumalizia tu.
Kwa kuliweka sawa
Kwa kweli sina kauli yote ya kusema. Yaani nafikiri kuna muda atakaa ataona tu kabisa kwamba mimi namkosea huyu mchizi basi ya.
Mbosso, huenda unafikiri kwamba sasa hivi kwa issue ambayo inaendelea ya depression, wasanii kuwa na depression, huenda mshikaji yuko nayo sasa hivi, labda huenda na
Sifahamu chochote kaka, nisiwe muongo yani.
Lakini pia Mbosso, wimbo wako wa Aviola unatumika sana na mashabiki wa Yanga kwa watani wao wa jadi Simba.
Ndio.
Kuna namna yote inakukata
Kwanza wewe Simba Yanga?
Mi Simba. Mi Simba
Na mwimbo wako unavyotumiwa Viola kwa matani ya jana unajisikiaje?
kusema ukweli, kwenye utani nikiona Yanga wanatumia wimbo wangu kututania najisikia vibaya kwenye utani, lakini kwenye biashara yangu ya mziki ni kitu kizuri, naona wananisupport. Kwa hiyo nikisema eti nakaa hapa kwa sababu mimi Simba niongee vibaya kuhusu Yanga kutumia wimbo wangu, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Kile ni kitendo cha kuonyesha ni kiasi gani wanaona kwamba mambo ya ushabiki wa mpira ni kitu kingine na mambo ya mziki ni kitu kingine. Tunatakiwa tuwe ni mashabiki wa mziki, tuwe mashabiki wa mpira, lakini tunapokuja kwenye mapenzi yetu binafsi hapaswi kuingiliwa. Ndio maana Yanga leo hii unaona wana enjoy na Viola, na Simba bado mimi ni timu yangu na nitaendelea kuwa Simba.
Neno moja kwa Yanga.
kuhusu ubingwa?
Nawapongeza tu wameshinda. Inaniuma lakini nitafanyeje tena? Nawapongeza.